Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe maombi unayotakiwa kuomba usiku wa manane ili Mungu akakufunike ili giza lisiweze kukushambulia. Maombi ya usiku wa manane ambayo lazima uyasimamie na ujitahidi kuyaomba ili Mungu akazidi kutenda jambo kwenye maisha yako. Tumia Zaburi ya 91 mstari wa 2 mpaka wa 7 kila siku, na kupa uhakika utaanza kuona matokeo. Kama yalikuwepo mashambulizi au chochote kile ambacho kimekuwa ni chanzo cha maumivu kwenye maisha yako, kitaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 7, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuyo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Unapotamka haya maneno mbele za Mungu, Mungu ataondoa kila kikwazo chochote ambacho kimekuwa kikikuzuia usiku wako usiwe mzuri, asubuhi yako isiwe nzuri. Mungu atakufanya wewe uwe kimbilio kwake. Atatengeneza ngome kwa ajili yako. Ina maana utakuwa unamtumainia yeye tu, na yeye ataagiza malaika zake wakulinde usiku na mchana. Lakini pia nataka nikwambie, atakuokoa na mtego wa mwindaji na hata tauni inayoharibu, magonjwa yanayoharibu, chochote kinachofanyika sirini hakitoweza kukudhuru kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia atakufunika na manyoya yake, na manyoya ya Mungu huwa ni malaika zake wakuu, watakulinda usiku na mchana. Ina maana chini ya mbawa zake utapata kimbilio, kwa sababu Mungu akishatamka neno, yeye ni mwaminifu, ni kigao na ngao ambayo itakulinda bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi. Lakini pia unachotakiwa wewe ni kutoogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, kwa sababu Mungu akishaamua kutangaza ulinzi juu yako, wewe unachotakiwa ni kutoogopa. Ukianza kuogopa, unampa nafasi shetani aanze kushambulia na kuharibu maisha yako. Lakini pia ataondoa tauni gizani na kila chochote kitakachoharibu, uwe ni uwele, yawe ni magonjwa, ni mashambulizi, vifungo, giza lolote litakalofanyika juu yako halitoweza, kwa sababu Mungu amesema atakulinda. Lakini pia anasema hata watu wajipange maelfu na maelfu ili wakuharibu, wakuue, wakuteketeze, wakuondolee uhai, wafunge maisha yako, waharibu nyota yako, waharibu hatima ya maisha yako, yeye amesema hakuna kitakachokukaribia wala kinachoweza kumkaribia Mungu. Nataka uwe unasimamia Zaburi ya 91 mstari wa 2 mpaka wa 7. Nakupa uhakika, ukitaka kulala usiku wa manane, omba hiyo. Mimi nataka nikupe uhakika, ni washauri watu wengi sasa wamepata matokeo na maisha yao hayashambuliwi tena. Wamebarikiwa, nyota zao zimeng'ara, maisha yao yameng'ara. Sasa ni watu matajiri na watu waliofanikiwa, lakini wenye afya na uzao, wanaomtukuza Mungu usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.